So asante sana kwa wale makazi wa kutoka Nakuru Town East Constituency. Nichukue nafasi hii kuwasalimia jioni hii ambaye ni siku ya Jumatano. Hapa Nairobi kunanyesha sana. Hapa niko katika ofisi yangu katika Bunge Towers ambaye kila mtu amepatiwa ofisi kama mjumbe ya kuweza kufanyia kazi yake. Na siku ya leo tumekuwa na siku nzuri sana kule bungeni, ikiwa ni siku ya Jumatano, ni siku ambaye wajumbe huleta mambo yao ya kibinafsi kujaribu kutetea nchi na mambo mengine. Na niseme siku ya leo imekuwa ni siku ya kufana zaidi. Lakini niseme ya kwamba pia kuna mjadala ambayo imekuwa ikiendelea pale kwetu Nakuru mjini kwa sababu ya barabara zetu. Kwa wale ambaye hawajajua utaratibu wa serikali ni kwamba sisi ambaye nitashare na nyinyi katika video hii baadaye, nitashare mipangilio ya serikali kwa mambo inaitwa routine maintenance ya barabara ambazo ziko classified. Katika sheria zetu za barabara kuna barabara ambazo ziko kwa awamu tatu. Barabara ya kwanza ni highway ambayo inaendeshwa na KENHA ama Kenya National Highway Authority. Awamu ya pili ni Kenya Urban Roads Authority ambayo inajulikana kama KURA, na ya tatu ni KeRRA ambayo inajulikana kama Kenya Rural Roads Authority. Hizo idara tatu zote zinaashiria majukumu ya kuanza. Mwanzo ni kutengeza barabara mpya ambazo tunaziita to bitumen level ambazo zinawekwa lami. Alafu ukishaweka lami ni lazima barabara iwe maintained, na ndio hiyo unasikiaga kuna hela ambaye shilingi 7 kwa kila lita ya mafuta ambayo iliwekwa inaendaga towards kwa mambo ya road maintenance. Huwezi tengeza barabara uweke lami na ukose kui maintain kwa muda mrefu sana, ambaye ordinarily barabara mpya ikianza kuna mtu ambaye anaambiwa sasa wewe uta maintain barabara kwa muda ya miaka kama 15, 10 ijayo na mambo kama haya. So kwetu kumekuwa na kweli, mwanzo nichukue nafasi hii kuwaomba msamaha wakazi wa Nakuru mjini kwa kwamba tulipata roads maintenance levy, pesa ambazo zinakuja kupitia KURA, na hizo pesa zimepewa makampuni tofauti tofauti, na kwa sababu Nakuru East and West ni watu ambaye tuna share the municipality, so utakuta contract moja ambayo inawekwa kwa lots tofauti tofauti, inaruka kutoka west ikikuja east, ama inaweza kutoka east ikienda west na mambo kama hayo. So mwaka jana mwezi wa 10, December, October 2025, tulitangaza barabara nyingi sana ambazo nimesema nitashare for purposes of routine maintenance ya barabara zetu za Nakuru mjini. Na tulipofanya advertisement, utaratibu wa serikali lazima ufatike, procurement process lazima ifatike. Tukashirikiana, sisi huwa tunashirikiana na ofisi ya gavana na tunashirikiana na ofisi ya gavana kwa njia moja ya kwamba tunapofanya pia gavana ako na majukumu ya kutengeza barabara fulani, lakini tukasikizana ya kwamba zile classified roads ni barabara ambazo ziko katika mikono ya serikali. Na jana niseme tu, watu wanasema mambo mengi kuhusu gavana wetu, lakini nataka kuambia hizi barabara ambazo zinapigiwa kelele haziko kwenye mikono ya gavana, ziko katika mikono ya serikali kubwa, na serikali kuu ni national government, ambaye all the classified roads are under the national government. Ya kwanza ni Kenyatta Avenue, nyingine Oginga Odinga, nyingine Burdett Nehru, nyingine Mburu Gichua, nyingine Moi Road, nyingine Gusii Road. Hizo zote barabara zote za CBD ziko katika mikono ya serikali kuu. Kwa hivyo sisi tulifanya nini? Tunajua kuna routine maintenance na hizo pesa zinapatikana kupitia the Kenya Urban Roads Authority, na tukaweka bajeti na tukaweka maoni yetu, wananchi tukawauliza, na mwezi wa 10 mwaka jana Kukawa na advertisement ambaye unfortunately process yake ya procurement, kama unavyojua Kenya tumeamua ya kwamba hakuna ufisadi kwa mambo ya the procurement process. Tukitaka kununua kitu inawekwa kwa kitu inaitwa e-procurement, ambaye ni mtandao wa serikali wa kufanya procurement. So hii e-procurement, kwa sababu ni mfumo mpya, imetuletea matatizo kidogo mwaka huu, financial year ya mwaka huu ambayo ilianza mwezi wa 7 mwaka jana na itaisha mwezi wa 6 mwaka huu. Inamaanisha nini? Ya kwamba tulipofanya na wakasema ni lazima idara zote za serikali waende katika mfumo huyo wa e-procurement. So tulifanya procurement, tulifanya advertisement, ikawa ni lazima wizara ya barabara wafungie katika mfumo huo wa e-procurement ambaye ndio imechukua muda kwa sababu ni mfumo mpya ambaye ni lazima, na tunasema imalize ufisadi katika procurement za serikali. So tulifanya hiyo e-procurement ambayo ilikuwa na muda kidogo, ikachukua muda, na ndio sasa award letters ambazo niko nazo ambazo tena nitazituma katika mitandaoni zilitoka mwezi wa 3, kutoka mwezi ule wa 11. Procurement za kwanza zilitoka mwezi wa 3, the award letters. Na nyinyi mnajua Kenya imekuwa ni mahali ambaye mvua inanyesha na kazi ya lami hauwezi fanya wakati mvua inaendelea. Mmejua kumekuwa na mvua kubwa sana tangu mwezi wa Machi mpaka saa hii bado mvua inaendelea, na ndio imefanya imekuwa vigumu sana contractors kuingia kwenye barabara kwenda kufanya contract hiyo ambayo walikuwa wamekuwa awarded. Hizi barabara ni gani? Nimesema Kenyatta Avenue, Oginga Odinga Avenue, Gusii Road, Tom Mboya Street, Mburu Gichua na zingine nyingi. Sasa tumepeana contract, wale contractor mvua imeanza kusubside tena unfortunately, sasa zile wanataka kuanza mvua ndio hiyo ikarudi. Sasa hivi majuzi tunaona mvua imetoka na ndio siku ya leo umeona contractors kadhaa wameanza kuingia katika hizi mabarabara kwenda kufanya the routine road maintenance ya hizi. Kwa hivyo tutasema mwanzo waache kuwekea Mheshimiwa Gavana, kama ni kulaumiwa, it is us the national government ambaye tunahusika na classified roads. Hiyo ni majukumu yetu, lakini tulifuata na process iko, na hiyo process ya procurement ni lazima ifatike. It's unfortunate, tunasema samahani wakazi wa mjini wa Nakuru Town East, but sooner or later utaweza kuona mabarabara hayo yote yametimizwa, kandarasi itaisha, mashimo yote ile makubwa makubwa katika hizo barabara ambazo nimetaja mtaona itakuja, na si hapo town peke yake, hata Kano Street ambaye iko kule chini upande wa Flamingo, Eldoret Road ambaye iko chini zaidi kule upande wa Lakeview, zote ni barabara classified roads ambazo ziko under the national government na zote zinawekewa hela za kuweza kufanya maintenance. So tunasema wakazi wa Nakuru mjini, samahani, poleni, kwa kweli imechukua muda process hiyo ya procurement, lakini sasa kwa sababu imeisha na award letters are out, na lazima tena, unajua award letter ikitoka lazima wachukue muda tena wa kungoja wiki zingine 2 ambazo ni kama kuna mtu ambaye ako na tashwishwi anataka kuleta complaint, hizo ni masiku ndio inafanya hizi vitu zimechelewa. Lakini hata hivyo hayawi hayawi, imefika na imekuwa, na sasa contractors wataweza kuendelea na kazi. Zaidi na hayo, niwaambie wakazi wa Nakuru mjini, baada ya Nakuru kuwa mji, kuna barabara ambayo sasa zinapanuliwa. Oginga Odinga ambaye ndio avenue mrefu zaidi katika mji wetu wa Nakuru, kutoka all the way kutoka Mai Mahiu mpaka kule mbele ya free area na mbele, lakini after free area hiyo barabara ambayo tuli extend kama serikali kuu ikapita pale nyumba ya manyumba zile pale tunaita prehistoric site, ikaenda ikatokea pipeline hiyo huko, hiyo barabara iko nzuri kwa sababu ilitengezwa nyuma, lakini Oginga Odinga kutoka free area to Mau View imetengewa, award letters zimetoka tena, hizo zinangoja wiki 2, ambaye kama kuna mtu ataenda kucomplain ama mambo mengine, hizo barabara itaweza kufanyiwa ukarabati na si lane moja, Zinawekwa a dual carriage avenue. Itakuwa na barabara mbili za kuingia town na barabara mbili za kutoka town. It is a very big massive project of 820 million. Na hiyo itabadilisha sura ya hapa kwetu Nakuru mjini. It is being done by KURA, na unajua standards za KURA ni zile za barabara za kisasawa, ni kama highway tu, haina tofauti. Kwa hivyo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika Oginga Odinga, na tumeelewana. Kitu ya kwanza ambayo ilikuwa inahofia ni kuwa hapa Oginga Odinga baada ya Gusii Road kuna wafanyi biashara ambayo wako na vibanda pale, na ilikuwa wanatatizika, je, hii barabara ikiundwa sisi tutafukuzwa ama tutabomolewa mavibanda vyetu, mambo ya biashara yetu tena namna gani? Nataka kuhakikishia wafanyabiashara wa pale ambayo wametengeza na wanafanya na kupata ajira yao ya kwamba serikali tutafanya vyovyote vile biashara yao isiguzwe. Tutapanua barabara, hatupingi maendeleo, lakini tukubaliwe nasi tuendelee kufanya biashara zetu katika zile vibanda ambazo ziko Oginga Odinga, na si vibanda chache, ni vibanda ya zaidi ya 100. Hapa Menengai High School kuna vibanda kama hizo, pale chini katika ukuta wa Rift Valley Sports Club kuna pia hizo vibanda. So again tunasema wakazi wa biashara, wafanyikazi wa biashara wa pale, msio na wasiwasi. Tutaleta survey ambaye tutakubaliana tunapoleta development na kupanua pia biashara zetu haziendi kuwa zitakuwa zitaguzwa na biashara yetu iharibike. Pili, niwaambie sio hizo barabara ya Oginga Odinga peke yake. Another tender ya 480 million imepeanwa kushughulikia hizi barabara ambazo zinakuja kushika Oginga Odinga kutoka Kenyatta Avenue. Ya kwanza ni hii ya sokoni ya inaitwa East Road ambayo inatoka Wakulima Market inateremuka ikikuja hapa Family Care na kushika Oginga Odinga, inaitwa East Road. Ya pili ni Mborogeshua. Mborogeshua nayo inatoka katika roundabout ya highway ikikuja hapa kwa matatu ikiteremka mpaka roundabout ya Tidies. Pia hiyo inakuja kufanyiwa ukarabati mkubwa sana ambaye tunafanya overlay, watu wanawekewa na footpath ambayo watakuwa wakitembelea wakati wanafanya, wawache kutumia barabara ambayo inatumika na magari kwa watu ya kutumia miguu. Kwa hivyo watu ya kutumia miguu ambaye it is safe for the pedestrians ndio tujaribu kuavoid. Tukitoka hapo tunakuja Gusii Road. Gusii Road naye ndio ile imetoka pale Gituamba inakuja mpaka Tidies. Hata hiyo pia inafanyiwa overlay, na ni overlay inamaanisha inawekelewa lami juu ya lami na kupanuliwa na kutengezewa mahali ya watu pedestrians kwenda kwa kutumia kwa miguu. Baada ya hapo hiyo Gusii Road tunakuja hizi barabara mbili hapa kwa PC, tunakuja Moi Road ambaye ni barabara ambayo imetoka pale KCB mpaka hapa kwa DCI. Tukitoka hapo tunaingia barabara ya Kotini, kutoka barabara ya Kotini tunaenda ile barabara nyingine ambaye inatoka pale Polo Center mpaka pale chini katika NAC, na mwisho kabisa ni ile barabara ya Waterback ambaye pia inatoka kutoka roundabout ya Kefe inateremka mpaka pale chini kwa kanisa ya Karismata. So inamaanisha nini? Barabara zetu zinaenda kubadilika hapo Nakuru mjini, na kandarasi tayari imepeanwa, nimesema inangoja ile wakati kama kuna mtu akona complaint. Hizi barabara kupanuaji wa Oginga Odinga, na tunasema ya kwamba tukipanua hizo barabara ni maendeleo, lakini ni lazima pia tutaendelea kuona vile kama serikali tutachunga wafanyi biashara katika hizo barabara, ndio wakati barabara inapanuliwa biashara zao nazo zisikuje zikawa affected na waendelee kufanya. So tunaambia wakazi wa Nakuru muwe watulivu kidogo tu, ya kwamba tutaweza kumaliza. Lakini pia ni vizuri kujulisha all classified roads. Nimesikia juzi watu wakilalamikia gavana wetu akisema ya kwamba sisi wabunge ambaye ndio tunapatiwa pesa za barabara ambaye tulikuja ambazo inafanya pengine hajaweza kumaliza. Ni kweli, na hii si kitu geni ya kwamba we wanted to increase the number of classified roads, Na kwa sababu ugatuzi ilikuja kujaribu kulete services closer to the common mwananchi, tukaamua tukafikiria by increasing the number of classified roads ambazo tuseme ni kama tukiteremka chini zaidi tuchukue barabara ambazo zinaonekana kuwa kwa county. Of course the governors, wakati wale governors wa kwanza wa ugatuzi walienda kotini, na hiyo kesi mpaka wa leo haijawahi kutatuliwa, na tungeomba ni kweli inafaa hela zingine ziteremshwe mashinani kwa governors ndio waweze kufanya maintenance ya barabara kama Nakuru mjini. For example, the money that goes to Kura, if it was given to the governor, ingekuwa ni rahisi sana, the processes of procurement na mambo mengine ingekuwa ni faster, na pesa ingekuwa na counties zetu. Na tunasema ndio, hata sisi kama wajumbe, we don't want to remain with the core mandate ya functions that can be done by the county. If the county can be able to be given that money, then it would be easier for the county, one, to take responsibility, and two, to fasten the process of road maintenance within their jurisdiction. So ni ile tu tunasema pesa za urban zinakuwa ring fenced. Kama ni municipality zinakuwa ring fenced hapo kwa municipality. Kama zinatoka zaidi nje ya municipality zinakuwa ring fenced for that also, so that we also don't give governors an opportunity wapewe pesa ya barabara ya maintenance ya Kenyatta Avenue, lakini they have a leeway ya kuipeleka kufanya barabara kwingine. So all these monies, and I totally agree with the governors that yes, the already classified roads can be left, and if there are those classified roads that are within and can be done by the governors, then they should be allowed to carry out those maintenance. Kwa sababu you can imagine the government, national government tena iteremuke, ifanye Nakuru, ifanye na Naivasha, ifanye Bahati. Again, it's a process. But at the same time, I think it is good for the courts to finalize the cases that were taken by the first governors who went to court to dispute first increase of certified roads, and also look at whether these classified roads can be taken back to the county. And I'm saying this with a lot of conviction that we shouldn't wholesomely blame governors for not doing their work. We would want these monies, hata kama itachukuliwa on a phased process. Kama ni hizi za KURA, wachukue phased out, zipelekewe county, tuone vile wanaweza fanya, na pengine wakifanya vizuri for a year or so, then the monies could be sent to the counties. And if a county is unable to, the governors who are in charge are supposed to take their own cross. So again, we want to say, wanasema sijui ni mgala muue, lakini haki yake mpe. Let us not just condemn the governor all the time on. And I want to be very blunt. I'm the member of parliament of Nakuru Town East. My colleague Arama is a member of parliament of Nakuru Town West. And KURA is the one mandated that responsibility ya kwenda kufanya hizo barabara za classified roads. So ni majukumu yetu, but we are just hoping mahakama ifinalize, expedite on the conclusion of the cases which were taken by the first lot of governors in 2013 who wanted first to stop an increase in classified roads, and if possible, even the classified roads, some of those classified roads that can be maintained by.